Hii ni historia fupi ya Tundu Antipas Lissu. Lissu alizaliwa tarehe 20 Januari mwaka 1968 na alisoma shule ya msingi Mahambe, Singida. Katika miaka yake yote 7 shuleni hapo, Lissu hakukubali hata mara moja kuamka alfajiri saa 11 kuwahi namba, na daima aligomea kulima mashamba ya walimu, kuwachotea maji na kazi za namna hiyo, kwani kwake aliona haziko sahihi. Hii ikapelekea awe anatandikwa bakora mara kwa mara. Shuleni hapo bakora na mwili wa Lissu vilikuwa ni kama uji na mgonjwa. Hata hivyo, kilichomsaidia ni akili yake. He was a very, very brilliant. Lissu alifaulu mtihani wa darasa la 7 na kwenda shule ya sekondari Elboro, Arusha. Shuleni hapo yeye ndiye aliyekuwa mwanafunzi. Akiwa Galanosi akapewa uwenyekiti wa kamati ya taaluma. Hata hivyo akakorofishana vibaya mno na mwalimu wa taaluma na kuvuliwa cheo chake. Akiwa kidato cha sita mwaka 1988 kulikuwa na disco la graduation. Kidato cha sita wakaruhusiwa kwenda kucheza na Korogwe Girls, lakini kidato cha nne wakakataliwa na wakaambiwa wataletewa taarabu shuleni hapo. Lissu waliona huo ni uonevu, na daima shuleni hapo alichukia mno mwanafunzi mwenzake kuonewa, hata kama ni wa darasa la chini. Hivyo akaandika waraka Taarabu for whose interest. Lissu hakuandika jina lake kwenye waraka huyo, akaubandika kwenye ubao wa matangazo. Wewe usiku, walimu walipouona waliuchukia sana na wakachunguza na kuhisi mwanafunzi pekee aliyepinda shuleni hapo mwenye ubavu wa kuandika vitu kama vile ni Lissu tu. Hivyo akamkamata, walimu wakamwita Lissu mchochezi na hivyo akapewa suspensions. Kumbe haya mambo haya, twende. Hata hivyo baadaye akarudishwa shuleni na kisha akafanya mtihani wa kidato cha sita mwaka 1989 akaenda Mafinga JKT kisha Itende JKT kwa mwaka mmoja. Wakati huo vuguvugu la vyama vingi vilikuwa vimepamba moto nchini, huku Chama cha Mapinduzi ikiwa haikitaki kabisa kusikia mambo ya vyama vingi. Katiba ya CCM ilikuwa inautambua mkoa wa majeshi, hivyo ilituma viongozi wake kutembelea kambi zote na kuelezea misimamo wa CCM, kutaka kusikia takataka inayoitwa vyama vingi. RPC Omar Mahita Rukwa na Kanali wa Andrew Shija wakitokea mkoa huo wa majeshi wakapangiwa kwenda Itende JKT kuwaelezea servicemen msimamo wa chama. Walipofika wakaitisha mkutano mkubwa na ukumbi ukawa umefurika. Katika mkutano huo Mahita na Shija wakaeleza kwamba sisi haya mambo ya vyama vingi hayatuhusu, haya ni mambo ya wazungu huko Ulaya Mashariki, hivyo tusiyashabikie. Kitu ambacho unapaswa kufahamu hii ni kwamba moja ya historia za Lissu bora kabisa, hivyo sikiliza mpaka mwisho ili uweze kupata kitu. Na kitu ambacho viongozi hao hawakukijua ni kwamba miongoni mwa serviceman hao alikuwepo kijana mmoja very brilliant mwenye uelewa mkubwa na mambo mengi yaliyoendelea duniani, asiye na simile kuongea kilichomo akilini mwake. Huyu ni Lissu. Alikuwa amesikiliza hotuba ya Baba wa Taifa alipoongea na Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa Chama Mwanza wiki chache kabla ya mkutano huo. Akina RPC Mahita, mwalimu alikuwa amesema wanaodhani mageuzi hayatuhusu bali yanazihusu nchi za Ulaya Mashariki pekee ni wajinga. Tanzania sio kisiwa. Muda wa maswali ulipofika, huku wengi wakiamini hakuna atakayekuwa na ubavu wa kuuliza swali, Lissu bila kuogopa na kwa ujasiri wa hali ya juu ambao haukuwahi kuonekana hapo Itende JKT akanyoosha mkono. Serviceman wenzake waliokuwa wakijua misimamo yake isiyoyumba walijitahidi kumshusha mkono bila mafanikio, huku akitumia lugha kali bila kumung'unya maneno kama kawaida yake. Lissu akawauliza, viongozi hao, je, mjinga ni baba wa taifa aliyesema mageuzi ya vyama vingi yanatuhusu au ni nyie mnaosema hayatuhusu? Ujasiri huu wewe ungeweza. RPC Mahita kwa wajihi ni mweupe sana, lakini swali hilo likambadilisha na kuwa mwekundu. Ghafla bin vu maafande wakamkimbilia Lissu kutaka kumkwida kwa kosa la kutukana meza kuu. Bahati nzuri Kanali Shija akawa na busara na akawazuia.
na kuwaambia, huyo kijana Lissu yupo sahihi, kwani hicho ndicho alichosema baba wa taifa. Huo ndio ukawa mwisho wa mkutano. Baada ya songo mbingo tafrani hiyo ya kipekee siku hiyo, maafande wote wa Itende JKT wakaanza kumuogopa sana Lissu, wakiamini yeye ni mtu wa usalama wa taifa, na akawa hapangiwi tena kazi, bali akawa anakula shushi hadi kumaliza muda wake. Kutokana na kufaulu vizuri kidato cha sita, Lissu akajiunga na kitivo cha sheria mwaka 1991 UDSM. Huko aliendelea na harakati za kupigania haki za wanafunzi, akajiunga na NCCR Mageuzi. Miaka hiyo chama hicho kilichokuwa chini ya moja ya viongozi waliowahi kupendwa mno nchini, Mheshimiwa Augustine Mrema, ndicho kilikuwa chama kikuu cha upinzani nchini. Baadaye mwaka 1995 Lissu akaenda kusomea shahada ya uzamili chuo cha Warwick, UK. Alipofika huko akaomba ruhusa aje kugombea ubunge Singida Mashariki. Hata hivyo, kutokana na maandalizi duni, kura hazikutosha, hivyo akarejea masomoni. Lissu alipomaliza masomo yake mwaka 1997 alirejea na kufanya kazi ya sheria Arusha. Baadaye akaoa na kuhamia Dar es Salaam, akawa mmoja wa wanasheria wa vyama vya wanasheria wa mazingira LAT pamoja na Dr. Rugemeleza Nshala na Alex Shauri. Lissu akaanza kujipambanua kama Mtanzania anayepigania haki za wanyonge na mali asili za nchi yake bila uoga eti yes vugu vugu. Yeye kujiona kama mwenye maslahi na nchi hii, uzalendo wake aliokuwepo nao yeye mwenyewe pamoja na nguvu alizoziamini za kufahamu sheria zilimpa uwezo wa kujenga hoja nyingi sana. Ujasiri wake mkubwa wa kwanza kupigania mali asili za taifa lake ulikuwa miongoni mwa mambo haya. Mwishoni mwa miaka ya 90, serikali ya awamu ya tatu ilikuwa imempa raia wa Ireland aitwaye Reginald Nolan hekta 20,000 kuchimba mabwawa ya Kambakoche kwenye delta ya Rufiji katika maeneo ya watu yenye vijiji 8 waliokuwa wakiishi na wakilima humo. Lissu aliwahurumia sana wananchi hao wanyonge, hivyo aliratibu kampeni iliyoendeshwa na LAT kimataifa. Hii ilikuwa ni kazi ngumu mno na yenye vitisho vingi. Ilikuwa si ajabu asubuhi kukuta chini ya mlango ofisi ya LAT Mavuno House barua ya vitisho. Lissu hakujali wala kuogopa. Kutokana na juhudi kubwa ya kwake, hatimaye European Investment Bank iliyokuwa tayari kutoa mkopo kwa Nolan ambao ungedhaminiwa na serikali ya awamu ya tatu ikakubaliana na hoja kuntu za kwake na kugoma kutoa fedha hizo. Hivyo mradi huo ukasambaratika. Huu ulikuwa ushindi mkubwa kwake na alipongezwa mno na wanavijiji hao wanyonge waliomuona shujaa Lissu. Baadaye akapata umaarufu na kualikwa kwenye kipindi cha Hamza Kasongo Hawa Oktoba mwaka 1998, na mzalendo mmoja akawa amempa nyaraka za baraza la mawaziri ambazo zilisema mradi huo ni wa hovyo na ulipitishwa kinyemela. Mwezi Septemba mwaka 2000 alikwenda Marekani kama mtafiti kwa miaka mitatu kwenye kampuni ya World Resource Institute, huku akirudi mara kwa mara nchini kuendelea na kazi za LAT. Mwaka 2001 yeye na wenzake wa LAT walifanya press conference, maelezo na kudai wana ushahidi wa video kuhusu mauaji ya William Cole. Yeye akarudi zake Marekani, lakini wenzake wakakamatwa. Akasikia imeelezwa ametoroka na akatafutwa na Interpol. Akarudi na akakamatwa, akaachiwa nyumbani kwake na kupelekwa Sento. Akarudi na akakamatwa, akasachiwa nyumbani kwake na akapelekwa Sento. Akafanya ujanja na kuingia na simu na usiku kucha akawa anawasiliana na magazeti ya Marekani na Kanada. Hiyo ikamsaidia kuondokana na msala huo. Je, Lissu aliingiaje Chadema? Lissu alijiunga Chadema mwaka 2004. Mwaka 2003 Lissu alikwenda Tarime kwenye masuala ya madini, akakutana na Mheshimiwa Chacha Wangwe akiwa diwani wa Tarime akiwa na kesi 10 za jinai. Mheshimiwa Wangwe akamwambia Lissu kuwa wanataka kumfunga. Lissu akamwambia aondoe hofu, hawataweza. Mheshimiwa Mbowe akampigia simu Lissu kumwomba amtetee. Mheshimiwa Wangwe kwenye hizo kesi zilizokuwa zikifunguliwa kila uchwao. Lissu akakubali na akafanya kazi yake kwa weledi wa hali ya juu sana. Lissu akasaidia pia kushinda kesi za wananchi wanyonge 366 katika kipindi cha miezi 4 tu. Hawa ni wananchi waliokuwa wakiishi pembezoni mwa migodi kabla ya kuswekwa ndani kwa kosa la kuvamia migodi hiyo. Lissu aliwatetea bure wananchi hao mafukara, na baada ya ushindi wa kesi hiyo akatamka uwekezaji umegeuka kuwa unyama Tanzania. Lissu akaonekana ni mtu asiye na uzalendo na taifa lake kwa kuwasema vibaya wawekezaji ambao serikali ilikuwa ikidai walikuwa wakiliingizia taifa mapato makubwa. Hata hivyo, kwa wananchi hao wanyonge, Lissu alionekana ni mfalme. Baadaye Mbowe akampigia Lissu na kumwomba asaidie kutafuta wanasheria wengine waingie Chadema kama yeye. Lissu akamshangaza Mbowe, kwani bila kupepesa macho wala kutikisa masikio Lissu akasema yeye ni mwanachama wa NCCR Mageuzi. Mheshimiwa Mbowe akastaajabu sana, kwani aliamini Lissu ni mwanachama wa Chadema. Hivyo Lissu akamwambia Mbowe, kama unataka nijiunge nanyi basi najiunga. Ndivyo Lissu alivyojiunga Chadema. Aliendelea na jitihada zake kuwasaidia wananchi waliokuwa wakinyanyasika migodini, huku akiacha wateja wenye fedha nyingi Dar es Salaam. Lissu hakuna kitu kinamuuma moyoni mwake kama akiona mnyonge na haki, lakini anaonewa. Kwa mujibu wa haya aliyoyatenda, Lissu kamwe hawezi kukaa kimya kuona hali hiyo ikiendelea. Jitihada hizi zikamfanya Lissu azidi kukorofishana na serikali mara kwa mara. Serikali ikamuita ni mchochezi, anachochea wananchi kuwachukia wawekezaji wa Barrick ambao serikali ilikuwa ikidai ni wawekezaji wazuri waliokuwa wakiingizia taifa pato kubwa. Lissu amekuwa mstari wa mbele kwenye harakati za kutetea sekta ya madini nchini. Kwa miongo zaidi ya miwili amekuwa akipambana na wawekezaji wazungu waliokuwa wakiingia kifua, walikuwa wakikingiwa kifua na serikali ya awamu ya tatu na nne na kuonekana yeye si mzalendo. Alikuwa ni mmoja wa waliopinga hadharani na kwenye maandiko yake sheria ya madini ya mwaka 1998 na 2010 kwa hoja kwamba zinawatajirisha wawekezaji wazungu na kuacha Watanzania mashimo tu na umaskini mkubwa, wakati Mungu alibariki nchi hii kuipatia madini. Hoja hizi zilikuwa zikikejeliwa na wabunge ambao walikuwa wakipitisha miswada tofauti. Lissu alipinga vikali kupitishwa na bunge sheria zote za madini kwa hati ya dharura mwaka 2015 na 2017. Licha ya jitihada hizi kubwa za kuwapigania wananchi wanyonge na masikini, huku wengi akiwatetea mahakamani bure na kupambana vikali na wawekezaji wa makampuni ya madini ambao yeye miaka yote amekuwa akiyaita ni wezi wanaotuibia madini yetu na kunyanyasa wananchi migodini. Lissu anaonekana mwenye macho ya baadhi ya watu kwamba si mzalendo bali ni kibaraka anayetumiwa na wazungu asiyetakia mema nchi yetu. Huyo ndo Tundu Lissu kwa sasa ni moja kati ya wanasiasa wenye ukomavu mkubwa sana. Leo tuishie hapa. Tunajua Lissu na mambo mengi, wakati mwingine tutasuka mengine. Usiache kusubscribe channel yetu.